I say, yani kitu pekee Mwenyezi Mungu amejua kukubariki. Kiukweli nikiangalia nguo yako inafanana na rangi ya juice. Kunywa basi kidogo.
Asante, mimi niko vizuri.
Ngoja kidogo. Na mtu mmoja nimemkumbuka hapa ananiletea kama dharau. Ananiletea dharau. Halo? John. Wewe achana naye. Kama ameamua kunidhulumu milioni 10 yangu sawa, mwache. Haimfikishi popote maskini ya Mungu hiyo pesa. Kuloga? Yani siwezi kumloga hata siku moja kwa sababu Mungu atamlipa hicho alichonidhulumu. Alafu mimi nishamsaidia sana, nimemnunulia hadi nyumba milioni 30, nimenunua nyumba yake. Hiyo anaishi mimi nimenunua na document zote nimeandika jina lake. Ndio ananidhulumu mimi. Fresh. Unasema? Bwana huyu mama achana naye. Sawa? Huyo mama achana naye. Mimi na pesa zangu siwezi kudate na huyo mama eti kwa sababu ana hela zake. Siwezi mimi kuwa kibenteni bwana kwa huyo mama. Mwambie kabisa achane na mimi. Yeye ana pesa zake na mimi na pesa zangu. Haya, poa poa. Haya, nitumie kwa namba hii. Ah, Johnny. 700,000 tu inatosha. Nitumie hiyo hiyo eh. Ninunue zangu umeme. Maana kuna unit kama 50 hivi naona zinaisha na meeting hapa. Kwa nitumie 700,000 niweke umeme hapa. Haya ndugu yangu. Johnny. Haya bwana, baadaye mwanangu niko na meeting kidogo hapa. Haya ndugu yangu, haya. Ah, John ana vituko sana Johnny. Mama. Yaani kiukweli utanifurahisha sana moyo wangu kama utakubali kuonja walau kidogo tu. Onja basi.
Sawa, nitakunywa kidogo lakini tumbo limejaa.
Kidogo.
Kidogo.
Hiyo kidogo na mimi nataka hiyo kidogo. Kidogo, kidogo. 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 Ya mwisho tunarudia tena kidogo. Rudia tena ya pili. Ah, tamu eh? Asante. Haya, kunywa kidogo tena. Kunywa basi kidogo. Kidogo tena basi ya mwisho. Zuu.
Kavumba.
Niko hapa kidume cha mbegu.
Kavumba, kwani unaniona?
Nakuona huyu hapa mama. Huyu hapa nakuona kabisa uko vizuri. Unaniona?
Kavumba si.
Uone, ngoja nikusaidie kushika juisi.
Kavumba.
Naam. Pole.
Kavumba sioni, kichwa kinaniuma.
Jamani pole. Haya sogea. Sogea kwa hapa jamani. Goodbye.
Kavumba, kichwa kinaniuma.
Goodbye. Pole. Pole. Jamani leo kazi ipo. Hey, jamani, basi tuende kupumzike. Zuu. Zuu. Kwisha. Kwisha mtoto.
Pesa na mapenzi, kipi niwe nacho? Mana kila siku naumia, kila siku nafikiria kipi niwe nacho, mana kuna watu wana pesa lakini mapenzi wanayatafuta yanawatesa japo wana pesa.
Vipi shoga yangu, mbona umepoza hivi?
Shoga yangu ananikuta Kavumba. Sitaki hata kuhadithia mara mbili mbili. Si nimejikuta nimelala pale yani mpaka asubuhi.
Ikatokea nini?
Kavumba nahisi kaniwekea dawa kwenye kinywaji. Kwa hiyo yani nikalala pale usiku mzima, nakuja kujishtukia hivi asubuhi.
Sasa hapo kinachokufanya uwe mnyonge ni nini hapo? Amepita rough road au?
Hatukukubaliana.
Yaani kama ni shamba. Hela amekupa hajakupa?
Amenipa.
Sasa hapo kinachokufanya uwe mnyonge nini? Yaani nakushangaa shoga yangu, yaani ningekuwa mimi ningeichangamkia fursa wewe. Damu imelala hiyo. Ningee basi hata 5,000.
Yaani hapa mpate hata 100. Maana Amina na Soda alikuwa anataka 10,000 wakagawane.
Sawa, endelea na uchuwe wako. Niambie una mpango gani na Kavumba?
Mimi kusema kweli sina mpango naye wowote. Maana yani kile kitu tu nimefanya yani sio kwa kupenda mimi mwenyewe. Yaani ilikuwa tu imetokea kama mistake basi.
Hii si ilikoje? Kwa hiyo nataka uniambie hautaki tena kurudi kwake. Yaani ningekuwa ndo mimi, ningehamia, yani ningehamia kabisa, ningeachana na mwanaume wangu Beno, ningehamia kwa Kavumba.
Alafu kidogo anaonekana ana hela, maana kanunua umeme 75,000. Hivi kuna umeme 75,000 kweli?
Sasa shoga yangu, fanya hivyo. Hapo kwenyewe tunasubiri, kasema ana surprise zetu kama zote. Kwa hiyo sitaki ukatukosesha sisi hizo surprise kisa ujinga wako.
Sema sawa, ila mimi kwa yule yani yule sijampenda hata kidogo.
Changamka, hujampenda kitu gani? Ushaambiwa kama hajakaa moyoni, mweke hata kwenye kope atakaa tu. Changamkia fursa shoga yangu. Ikiwezekana shoga yangu, mbebee hata mimba. Kavumba ana hela wewe. Tena kushangaa umepata mtu mwenye hela, yani bahati kama hizo hazijagi mara mbili mbili. Lakini umepata bahati unaichezea shoga yangu. Changamkia fursa wewe, nakuonea huruma.
Mimba tena. So wakati huu, yani nimeshindwa kubeba kule nje kubebe huko. Sio kweli. Yaani kipengele hiko mtanisamehe tu.
Yaani shukuru tu ya bahati sijaipata mimi.
Unatoka wapi wewe? Tilisha kwambia kabisa utulie nyumbani. Mbona unapenda kutembea tembea? Eh? Hiyo unataka hadi mimi niongeeje? Eh? Takuja nikukandageje makofi mimi? Mshenzi mmoja wewe. Unatoka wapi?
Sasa wewe kaka, mbona tunafuatiliana hivyo? Ha? Yaani mimi tunakuna nifuatilia sasa hivi unaniuliza nimetoka wapi? Maana tata Kisinza umfuatiliaje? Unataka nikae ndani mimi nimekuwa limbuzi mimi unanichunga chunga. Tata Kisinza kwa anasimama na mwanamume barabarani. Na mkuta hata asubuhi kabisa anaacha mpaka vyombo anaenda na mwanamume anasimama huko barabarani. Mbona hujai kumwambia? Mbona umfuatiliaje? Eti kila siku ni mimi tu, mimi tu, mimi tu unanitukana au mimi sina haki hapa nyumbani. Wewe mara ngapi unaenda kutembea huko barabarani unarudi saa 3 za usiku? Mbona hatukufuatilii? Mimi tu ndo unanifuatilia. Mimi sasa hivi nimeshakuwa natafuta mwenzangu. Nikiwa humo ndani mwenzangu nitapatia wapi humo ndani? Mwenzangu si nitapatia barabarani huko. Naenda barabarani kutafuta mwenzangu unakuja unanitukana. Mimi sipendi.
Unajua unataka kunipanda kichwani. Unaanza kuingiza mambo ya Kisinza. Na Kisinza nimeshamwambia ipo siku nakuja nimkandikije na yeye. Mnataka kunidharau, mnataka kunizoea. Kwani hampendi kunielewa kaka yenu? Mnataka ni hadi nifanyeje? Sasa mkiendelea hiyo tabia, nitakuja niwafukuze hapo nyumbani. Bora nibaki peke yangu.
Yaani wewe utufukuze nyumbani kwani umekuwa baba? Kwani ile nyumba ni yako? Pale ni kwetu. Wewe hujaa baba wala mama. Yaani pale akinifukuza mama ndo natoka, lakini ukinifukuza wewe sitoki. Na pale paka aseme mama. Lakini wewe tu ukisema hata sikusikii. Kama unataka niwe natulia nyumbani ni wewe unaacha kuwa unaenda kutembea huko. Alafu mimi sijali ng'ombe kila mimi ni mtu mzima sasa hivi. Nina haki ya kutoka nyumbani. Sio kukaa tu ndani nilale. Mimi nimekuwa mwali nasubiria ndoa. Nikae humo ndani nasubiria nini nijivundike? Mimi sitaki kujivundika. Nataka nikazurure huko na mimi niwe na mwenzangu. Kwanza mimi natamani kuolewa nitoke nyumbani. Maana mimi nimechoka kuchungwa chungwa kama mang'ombe, mambuzi, makondoo. Nataka nitoke nyumbani nikae na uhuru wangu. Tena sasa hivi subiria sasa nayo makofia yako. Wengine wanazurura waambii, lakini mimi ndo umeshaniona sijui ndo nini. Kila siku nikizurura unakuja unanitukana, unanitukana. Siku ile na penyewe nimekuangalia tu pale. Ukanikuta barabarani nimesimama penyewe ukaanza kunitukana. Obebe, obebe, unadhani mimi nilipenda? Unadhani mimi nilipenda? Nakakobe kado, nakakobe kado, nali nakolilwa geta mulolelo nakuwele. Nilichukia linifika hapa hivi. Japo kwa kukwambia nilikuhurumia.
Nimegundua sasa hivi. Kumbe mama yako ndo anakudekeza ndio maana unakuwa na kiburi hivi. Eh? Mama yako anakudekeza unakuwa na kiburi hivi. Sikiza nikwambie, mimi ndo kama kaka. Na unielewe kabisa.
Wewe unanionea wivu mimi tatako. Bado ufurahie tatako natafuta lishemeji huko. Ili lije tu linawaletea hela nyumbani, linawanunulia mamchele tunakula nyumbani. Mimi nishachoka kula maugali. Sasa hivi mimi nataka niwe nakula vichipsi chips, vichipsi kuku, vimayai mayai ndio mimi ambazo navitafuta mashemeji huko barabarani niwapate.
Tena nakuomba futika hapa sasa hivi. Nitakutia mawanzi mimi. Mshenzi muone hivyo. Unataka kukosa adabu kwa nini? Mbona watoto wa siku hizi mnashindwa kuelewa? Eh? Hebu toka hapa. Nikifumbua nizikukute hapa.
Wewe pumba tu hiyo mijicho yako unishitui.
Ah, shenzi ngono. Zote tena mimi. Eh? Mbona mnashindwa kuelewa watoto wa siku hizi mnakuwa wabishi kidogo. Eh? Wewe nimekuacha tumboni kabisa. Jinga wewe.
Zura, kuna kiasi kidogo hichi nimepambana nikasema nikupe mpenzi wangu.
Hiyo shilingi ngapi?
Ni shilingi 15,000.
Sio mbaya. Yaani hii itanisaidia kwa leo. Ila yani kila siku nataka wewe hivi hivi. Leo 15,000, kesho 20,000, kesho kutwa 30,000, yani upande. Afu mwanaume akiwa anaongea sana bila yani bila hizi, bila sasampa, huyo sio mwanaume, yani hajakamilika sana.
Huwezi amini nilikuwa nakuja kwenu, lakini kama Mungu tu tumekutana njiani. Sasa nilikuwa naomba tuenze tu basi geto. Tunajua siku mbili tatu hizi hali ya hewa kidogo ilibadilika.
Kwa hiyo yani wewe kunipa hii shilingi 15,000 unataka tuende geto, si ndio? Hivi mbona kuna watu wanatoa mamilioni na watu hawaendi geto?
Sasa mbona?
Yaani wewe hii 10,000 na hii 5,000 unataka tuende geto?
Lakini basi si tungeenda kwanza alafu mara moja, yani kama dakika mbili tu hivi.
Kwa leo na vipengele. Yaani na mambo mengi sana. Yaani nimebanwa na mashughuli kama yote. Yaani hapa hii hela yenyewe hii ni ndogo. Ila ndio hivyo tu. Nitafanya, nitapokea. Na vitu vingi, yani na vipengele. Kwanza kiwa naenda hivi, nikiwa tena naenda hivi, yani hapa nifuate shughuli yangu Amina, yani na mambo mengi. Kwa hiyo nitakuja siku nyingine.
Okay, sawa basi. Naomba basi tangu nikuchumu tu. Sogea basi.
Kiss tena. Nimekwambia hivi na mambo mengi na wai. Yaani muda ambao nimesimama hapa ningekuwa kule na ekaeka. Yaani hapa na wai. Kwa hiyo nitakupigia simu, utakuja kunifuata. Tutakutana pale tunapokutanaga afu mambo mengine yataendelea. Au unasemaje?
Haya. Mimi nanga nasubiria simu yako sasa. Ufanye kweli, sawa?
Haya, kwa heri.
Haya, sawa.
Haya, ila jitahidi ziwe kama hizi nyingi nyingi sana.
Mapenzi yangu hayana thamani, upendo wangu naona wakazi gani umeba.
Na mtoto wapi?
Baba, nimetoka kwa kina Amina.
Unatoka na mimi unaniogopea mimi. Nimepita pale pale mbona sijakuona?
Yaani nilivyoenda pale tukachukua na mimi na Amina tukaelekea huku chini bondeni.
Mtoto. Mimi baba yako sio kunidanganya. Mimi ndo wa kwanza kuona jua. Umesikia? Wa kwanza kuona jua ndio mimi. Lakini unikuta hapa unadanganya nimetoka na Amina. Wewe unaniogopea siku hizi. Unajifanya mkubwa. Umedonka mapema kuingia mtaani. Sasa hivi unajifanya unarudi nyumbani. Jinga nini? Wewe nitakupiga. Juu mimi usinione nyonge. Mimi nilikuwa shenzi. Nitakufanya kitu kibaya. Unapenda kuzurura mtaani, unanizalisha mimi baba yako. Kwa unajua baba yako mimi wali watani.
Sema wewe mzee jau. Yaani mpaka wote wasikie kama mimi nimetoka nyumbani asubuhi nimeenda kuzurura.
Maisha na maneno yako ya jao, jao ndio nini? Jao ndio nini?
Yaani sasa hivi umekuwa kama mama, una tabia za ajabu, yaani sijui wazazi sijui mpoje.
Sio mrengo ubaya wetu mwanangu. Unawajibika wewe, unazalilika mimi mtaani. Naonekana mimi punguani, sijitambui kabisa. Kwa lazima niwe mkali. Hata mimi kipindi huko baba yangu alikuwa mkali. Mama yangu alikuwa mkali, alikuwa nichekei. Ndio maana nimekuwa na maadili mazuri. Wewe vipi? Nimshika nini hapo?
Hii hela.
Napeleka wapi ya nani?
Sasa yani hela umekuta kwangu na nje tena ya nani?
Lete. Lete bwana. Mtoto mdogo hela ya nini?
Sio. Yaani hela hii ni 15,000. Hapa tunagawana. Wewe unapata 10,000, mimi napata 5,000.
Ndio nilipokuwa unabaki na tano. Jinga nini? Eti mimi nipe tano. Sema ndio hivyo umakini. Siku nyingine. Sio zula zula wewe watakuteka mwanangu, unajua mwanangu ni nzuri sana. Yaani wewe umefanana na mimi kabisa, kopi kabisa. Mimi nilikuwa hivi hivi mweupe. Unaona? Kwa hiyo unakuwa makini watakuteka.
Kuna lolote. Yaani hapo maneno ushaanza kunisifia sasa hivi kwa sababu ya hiyo 10,000. Basi mimi naelekea nyumbani. Ila usimwambie mama kama mimi asubuhi nimetoka nimeenda zangu huko kuzurura. Usimwambie kabisa mama, yaani sitaki ajue. Usimwambie.
Kama utoka shughuli na wewe usimwambie kama ni hela. Anapata hela zake yule vikoba na kula mwenyewe ananunua nani, ananunua baya.
Basi sawa. Usimwambie mama na mimi nisimwambie kama nimekupa hela.
Alright. Kwa hiyo ukipitisha mengine.
Mimi naenda nyumbani.
Nenda bwana. Jinga nini mwana?
Bye.
Ndio nyumbani hapo. Sio kwa mingine unazula zula. Jinga nini? Leo kwenye kahawa takoma. Safi.
Namba nishaipata, ile simu nikuandikia hapo haraka haraka.
Kabla ya kuniandikia namba kwanza mwenzangu, hiyo namba kwanza umeibaiba vipi kwenye simu ya Amina?
Kama nilivyokuambia, naenda kumpelemba, tunapiga story huku nachukua simu yake, naonyesha vipicha, naonyesha nini, nikachukua namba.
Kama ni hivyo mwenzangu, kwanza leo marufuku kushika simu yangu. Maana kama kwa Amina umeweza, kwangu mimi unashindwaje? Namba simu chukua mama jiji, unaanza kukopi namba ya bwana zangu kabaruze nao, mimi sitaki.
Asa umeshaanza kwa uniamini tena na wewe.
Niandikie mimi hiyo namba, unaona unanichelewesha, nataka nimtafute huyo Kavumba nimalize shida zangu zote. Mimi sasa nikaona mwanaume ana hela atembea mbele yangu afu nikamwacha salama.
Oh.
Kama mwenzangu.
Asa cha kufanya hapo shoga yangu, ikiwezekana umcheki mida hii.
Mwenzangu muda huu hapa uongo. Maana sasa nina mambo mengi nataka nimtafute baadaye, jua likiwa limepoa poa kabisa. Nimetulia ndo nimtafute. Maana sasa nataka niende kule chini nikaangalie vijora alafu nipeleke na nani na kadi zile si ndio zimetoka kuchapishwa sasa hivi.
Labda useme hauna vocha, lakini swala la kwenda kuangalia vijola hela kulipia unayo. Hauna jitia mbwembwe tu shoga yangu.
Mwenzangu Kavumba yupo. Nahisi kama nishampata, kama sijampata lakini nimeona nishampata. Atamaliza shida zangu zote maana nina shida mpaka kwenye masikio. Madeni ka
Haya, unataka danga hili. Vipi kuhusu danga lako jingine ile?
Tena umenikumbusha, anza kunitia kisirani mpaka kichefuchefu kimekuja. Yule mwanaume mwenzangu mgumu kutoa hela. Baba yule hakupi hela mpaka uende kwake.
Na hivi kweli mimi akili zangu ziko sawa? Nadaiwa kodi shilingi 60,000. Nataka nipate 60,000. Na nimeshaambiwa kabisa nitafute sehemu nyingine nikapange. Lakini kwa nini nakuwa mjinga kiasi hichi? Kwa nini? Yaani mimi nina uhitaji wa hela. Nimefanya kazi, nimepata kijisenti kidogo, nimeshindwa kukidundiriza niweze kupata hela ya kodi. Nimempatia yule mwanamke. Akili zangu haziko sawa. Lakini kwa nini inakuwa hivi? Hivi kweli wanaume wenzangu wote wapo hivi au mimi tu? Lakini sasa kama kweli ananipenda, kwa nini anafanya kama ananikomoa? Kwa sababu unavyojua mimi mtu ukimpenda hauwezi ukamkomoa. Hapana. Mimi ni mjinga sana. Mimi mjinga kabisa, nimetoa kwa mkono wangu nimemkabidhi yeye. Haya sasa sina hata shilingi 100 hapa. Sijui mchana nakula nini. Hivi mimi nina akili timamu kweli? Akili zangu ziko sawa? Ujasiri nimeupatia wapi? Haya mapenzi ya jamani, inakuwaje hivi? Usi ujinga huu. Nimefanya ujinga mkubwa sana. Kwa sababu ile shilingi 15,000 ningeiweka, ningeongezea na nyingine, ingefika hata shilingi 30,000. Ingeweza kunisaidia. Sasa nitaishije? Leo nimempa, nimepata. Vipi kuhusu kesho kama sijapata? Atanielewa? Wanawake wameletwa duniani kwa lengo la kuja kutuangamiza tu sisi wanaume. Kabisa yani. Kabisa. Sasa haya mapenzi au sasa imekuwa uwanja wa vita.
Wewe ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ambaye unaweza kumvutia mwanaume yoyote yule, lakini jaribu kuona thamani ya upendo kutoka kwa mtu ambaye anakupenda. Beno anakupenda, lakini wewe huoni upendo wake wewe. Naelewa kuwa humpendi Beno wewe. Mimi sio mzuri, lakini nampenda Beno. Najua thamani yake, najua thamani ya upendo. Usimuumize basi. Jaribu kuwa tena suni ya huruma basi. Jaribu kuelewa hisia za mtu. Sawa, unaweza usimpende, lakini muonyeshe basi kama unampenda.
Mimi naumia kuona Beno anaumia kwa ajili ya mwanamke fulani, mwanamke ambaye hajali hata hisia zake.
Wewe dada umetumwa? Eh? Umetumwa wewe? Mbona tunaribiana mudi asubuhi asubuhi vipi?
Kulia nitalia nisipo kulilia, wewe unikamlilie nani? Wewe upo moyoni kutoka sidhani abadani. Pesa sina, gari sina, uwezo sina, ila nina mapenzi, ila nina mapenzi. Hata iwe.